Yaani mjomba ndo ananichanganya kweli. Birthday. Birthday ni nini? Sasa kama birthday mjomba umeiandaa, kutoka nipanga mtoto wa mwenzangu kitu gani? Alafu birthday, mimi najiuliza swali, birthday ni nini? Alafu na yule mjomba cheupe tena kunitukana katika nigoli mimi, katika nigoli mimi. Hapo ndio tutakuja kugombana. Kwanza itabidi niulize hicho kitu kuniita pale kitu gani? Birthday ni nini? Na katika nigoli hiyo ndio nataka kujua. Kumbe ndio maana kumekaa kimya. Wameondoka. Sasa ndio ule msemo aliyekasema bibi zamani. Yaani paka akiondoka tu panya anatawala. Sasa hapa napita chumba hadi chumba kukagua. Mimi nataka nikitoka hapa nitembee nikienda kijijini. Nikajenge mfano chumba hicho kakijenga mjomba.
Sasa tunafanyaje jamani? Sababu sisi tumemwita yule bwana aje ili tuje kusherehekea naye, lakini matarajio yetu yalivyokuwa ni tofauti. Inaonekana yule bwana tumemkwaza. Sasa tunafanyaje ili mambo yaende sawa?
Unajua shida ya mjomba bwana. Mjomba ushamba umezidi. Yaani sio kama tumemkosea, ila shida ushamba umezidi.
Ngoja kwanza ndugu yangu. Unajua mimi niliwaambia toka awali kwamba huyu mjomba hivi vitu vya kizungu havifahamu. Tungefanya hata kawaida tukamtaarifu kwanza, kwa sababu tumetumia kama kumsupply hapo saa hajui maana supply hata ni nini.
Sasa kaka, tunavyosema hivyo maana surprise ni kusema kwamba tungefanya hivyo hivyo kawaida.
Tungempa taarifa basi kwanza.
Hatuwezi kumpa taarifa hiyo, sio surprise tena.
Sasa ingekuwa surprise ya
Sasa surprise unampa mtu taarifa?
Unampa taarifa ili iwaje sasa?
Wapi?
Wametoka, wameenda huko sokoni nasikia.
Muda mrefu.
Muda kidogo. Kama dakika 15 hivi wametoka.
Kwa nini ulikuwa unaniona mwanzo wote kile nilichokakana kufanya?
Ndio.
Basi sawa mjomba. Usimwambie basi mjomba akija, sawa?
Haya.
Umwambie. Nikawa nakagua tu kama nione kizimu basi. Basi mimi ninakwenda ndani baadaye.
Mimi nina wazo moja. Yule bwana kwanza tumuombe msamaha kabla ya yote.
Utakuelewa?
Nisikilize, yule mimi ananielewa.
Mjomba kufahamu wewe.
Yaani katika watu ambao anawaelewa vizuri ni mimi hapa.
Wewe ndio mkubwa.
Ninachomwambia chochote mimi anipingi yule. Sawa. Twendeni tumuombe msamaha. Sawa. Yaani tumueleweshe, hatukufanya vile kwa nia mbaya. Sawa. Tumueleweshe nia yetu ilikuwa ni nzuri tu, ni kumfanyia surprise na yule ni mjomba wetu. Sisi hatuwezi kumtoa kijijini huko alipotoka aje hapa tuanze kumnyanyasa. Hilo swala sio kweli.
Dada mkubwa aongee kitu amelala.
Yaani hata asipoongea kitu, yaani swala niliko hivyo.
Atakubali. Tatizo sio kuongea, atakubali. Kama hiyo juu hiyo tu tumemfanyia hivyo kawa kama hivyo kanuna mpaka sasa hivi.
Angaa dada. Watu si ushauri wa kaka mkubwa. Huenda suluhisho ikapatikana.
Shikamoo.
Jamani. Oh. Ah. Unajua nilikuwa nawaza muda wote utafika saa ngapi?
Sijakuona muda dadangu.
Unajua nilijua utapotea. Leo una akili wewe, nimekuelekeza na umefika. Karibu.
Asante.
Karibu mdogo wangu jamani.
Haya.
Huko nyumbani mama anaendeleaje?
Mama hajambo.
Jamani nimewamisi.
Sasa wenyewe tumekumisi dadangu.
Karibu ndani bana. Maana naona tutaongea mengi mpaka sio poa.
Haya.
Wangu karibishe sana. Sasa naomba elekeza mwenzi, unajua niende. Nimemisi mama. Karibu kae mdogo wangu. Yaani wewe unajua nilikuwa nimekumisi. Ingawa najiuliza wapi utapotea. Yaani karibu sana mdogo wangu.
Nimekumisi hata mimi pia dadangu.
Kweli.
Kweli.
Yaani natamani nimuombe sio likizo bosi wangu ni ndio maana nikwambia wewe ukija mimi nipate nafasi ya kwenda.
Yaani ni kila siku mama. Nataka mwanangu Zuchu nimemisi, ukifika nipe. Nikamwambia nikifika nitakupa simu ongee naye.
Jamani hata mimi nimemisi mama. Kama namuona mamangu, maana bila mimi nahisi hawezi kunywa maji.
Nimefurahi dadangu. Nyumba nzuri.
Ndiyo, nyumba ni nzuri lakini si unajua ni nyumba tu ambayo tunafanya kazi, sio nyumba zetu. Tuishie tu kuzisifia tukiziona. Bosi, samahani, kuna kitu nataka niongee na wewe. Unakumbuka siku mbili zilizopita nilikuwa nimekwambia kuna mdogo wangu nilimwomba kazi kwako. Kwa hiyo mdogo wangu ndio huyo hapa anaitwa Rehema. Rehema, huyu ni bosi wangu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, jisikie kama uko nyumbani. Sawa? Na imani Zuchu atakuelekeza kila kitu. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi niko ndani.
Asante bosi. Haya, sawa.
Zuchu.
Mnafanya nini mpaka sasa hivi hapo? Hamjui kinachoendelea humu ndani au? Alafu mbona mazingira ya hapa sebleni hata hayako sawa? Kupo ovyo ovyo. Na mnajua leo jambo linaloendelea humu ndani. Hujaenda sokoni. Hamjafanya kitu chochote humu ndani. Yaani tunakaje kaje mpaka dakika hii. Sasa huyu ndugu yako ulimleta hapa kaja kufanya nini? Kama mnashindwa kusaidiana kazi nyinyi wawili wote. Kama kazi imekushinda, semeni tuwarudishe mlipotoka.
Mke wangu. Hivi kwani kwa nini kulikotokea?
Huyo kaka
Mmeshavurugana tena.
yaani anaongeza mijitu ndani, alafu haina cha maana chochote kinachofanya humu ndani. Yaani sasa sielewi yule binti sijui kamleta nini. Yaani natoka kuoga na wakuta wamekaa wanaangalia TV. Hapo sebuleni umepaona jinsi palivyo. Hawajaenda sokoni mpaka dakika hiyo hapo tu wamekaa. Yaani hakuna cha maana alichokifanya na wanajua kabisa leo kama pati ya mjomba. Alafu naye yupo kaka hapo anaongea na simu na watu wake, anaangalia tu hayo masuala yanayoendelea hapo.
Kwa sasa mke wangu, shida yako ni unapenda kukasirika vitu vidogo vidogo. Mimi nikajua kuna tatizo kubwa, kumbe ni hilo tu.
Wewe unaona hili swala zuri? Unaona ni sawa wale mabinti wanavyofanya? Sasa tunatoa hela nini kuwalipa sasa kama watu wenyewe mmoja amekaa pale wanakaa? Si bora tufanye wenyewe sasa hizo kazi.
Sasa mke wangu, unajua najua kaka yako kweli anajifanya na madaraka. Ila wewe utamkomesha. Wewe hata usijali, hilo niachie mimi. Usijua nipo kwa ajili yako.
Ana kila muda mwingine bwana.
Sawa, yaani vingine fanya kama uvioni, anipotezea. Sio ndo kakako mwenyewe.
Ushakuja.
Nenda kamsikilize.
Sasa atafanya nini sasa hivi? Nimempita pale mimi.
Nenda kamsikilize, unajua nitakwambia nini. Nenda basi.
Na maongezi na wewe, unaweza kutoka nje. Hivi nikuulize kitu kimoja. Kuna kwa mkorofi. Sasa wale wamekufanya nini mpaka wanakoromea? Kilikuwa ni kitu cha kuelekeza tu. Wadogo zangu saizi ni muda wa chakula. Nendeni mkafate mahitaji, watu wana njaa. Kulikuwa kuna maana gani ya kuwafokea?
Kwani kaka, tangia asubuhi tulivyoamka hawajui kinachoendelea humu ndani. Hatujawapa maelekezo. Hela hatujawapa kwenda kufuata vitu sokoni.
Sawa, tumewapa. Lakini wale binadamu wanajisahau. Ilikuwa ni kukumbusha tu.
Eti binadamu wanajisahau kaka. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yule Zuchu yeye humu ndani ni mgeni? Hmm? Mgeni wa humu ndani yule Zuchu? Au kwa sababu yule mdogo wake alivyokuja ndo anajisahau kwa kila kitu? Hajui wajibu wake wa humu ndani. Si ndio maana yake? Hama. Hmm?
Okay, anyway, tuachane na hayo. Mimi nimekuita hapa nina lengo moja.
Una mpango gani na huyo mtu wako ndani?
Mpango wa kuhusu nini? Au mpango wa nini?
Yaani swali langu hujalielewa. Huyu uliomfungia huko ndani, maana simuelewi. Hatoi barua. Yupo tu kazi tu apija na vikumbo. Mimi nipo chooni naye ataka kuja huko huko. Shida nini?
Kaka, wale wanawake zako unawaleta hapo, umewatolea barua? Au nani alikufuata akaja kukuuliza kwamba kaka, wanawake zako wanaleta ushinde kuwatolea barua, wametutambulisha tena, wanafanya kubadilisha kama nguo kakaangu. Leo mwekundu, kesho wa kijani, mara mweupe.
Hebu nyamaza. Alafu naomba unisikilize. Usitake kunipanda kichwani. Sawa? Usitake kunipanda kichwani. Kumbuka mimi ndo nina madaraka yote humu ndani. Sawa? Sasa basi. Huyo kinyago wako huko ndani sihitaji kumuona.
Sasa sikiza nikwambie, huyu hatoki na endi popote.
Kwa tunabishana.
Nimemaliza.
Hai.